Baada ya gavana wa kaunti ya Kilifi, Gideon Mung'aro, kupiga marufuku uuzaji wa Muguka katika kaunti hiyo. Baadhi ya wakazi wameandaa maandamano wakiunga mkono usemi wake huku wakipinga uuzaji na utumizi wa Muguka Kilifi, wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire. Amehakiki kuwa gavana yuko na uwezo na mamlaka ya kuamua Muguka usiuzwe katika maeneo hayo, huku akisema kuwa ni jukumu lake kuwalinda vijana.
Uamuzi wa gavana ulikuwa sawa, la kwanza. Kama haungekuwa sawa, hawangeenda kotini. Kwa hivyo uamuzi wa gavana wa kulinda vijana wetu na vizazi vijavyo ulikuwa sawa kisheria. Anaruhusiwa kutoa amri kama hiyo. Ni ya kwanza hiyo. Ya pili, kwa hivyo hapa Kilifi Muguka usiingie. Sawa? Hapa Kilifi Muguka usifanye nini?
Haya yanajia wakati ambao ilani kali imetolewa kwa wauzaji wa Muguka katika kaunti hiyo, ahadi kamwe hawataruhusu uuzaji huo kuendelea. Sheikh Famau Mohamed akishikilia kuwa watapigana na uuzaji wa Muguka kama vile wakazi wa Mlima Kenya wanakabiliana na uuzaji wa pombe haramu.
Sisi hatutakubali kumwona mtu anauza madawa ya kulevya, na haya madawa ya kulevya ndiyo yanayosababisha usalama kupotea. Tusitafute sababu nyingine, sababu ni hiyo tu. Na ikiwa tunamjua mtu anauza madawa ya kulevya hapa mtaani barani, kwa nini sisi kama jamii hatuwezi kumkomesha? Kwa nini mtu mmoja tuharibie vijana wetu? Mtu mmoja tu awe anauza madawa hapa, sisi tushindwe? Twashindwa sisi? Kule Central si walijitolea kukomesha pombe Central kule, Central Province walijitolea, hawakujitolea? Mbona hamunijibu jamani? Kuzuia nini? Kuzuia pombe haramu, ingawa kikwetu Waislamu pombe zote ni haramu, lakini kikwao wanasema pombe haramu, lakini walijitolea pombe haramu ikawa inamwagwa hivi. Kwa nini sisi twashindwa kuwazuia wale ambao wanauza madawa ya kulevya, wale wanaouza Muguka hapa mtaani, wanauzia watoto wetu sumu? Kwa nini tuwakubalie?
Aidha, maafisa wa polisi wametakiwa kushika doria katika mitaa ya kaunti hiyo ili kuhakikisha usalama, ikidaiwa kuwa ukosefu wa usalama umechangiwa sana na watumizi wa madawa ya kulevya na Muguka.
Mimi nitazungumza na wakubwa zangu tuangalie namna gani hawa askari ambao wameajiriwa na kaunti wanaweza kutusaidia kuweka usalama katika mitaa yetu usiku.
Nimefanya research yangu mimi mwenyewe nikaona kuwa ni mambo mengi ambayo vijana wanapoteza, na haya masuala haya ndio yanafanya mara unasikia kuna mzee alikuwa akienda dukani amegongwa mapanga.
Triza Mwende, Undugu TV.